Ivory Coast imetangaza kuwa wanajeshi wa Ufaransa wataondoka nchini humo baada ya kuwepo huko kwa miongo kadhaa. Ni taifa la karibuni la Kiafrika kupunguza uhusiano wa kijeshi na mtawala wake wa zamani, ambapo Ufaransa ina hadi askari 600 nchini Ivory Coast. Tangazo la Ouattara linafuatia la viongozi wengine wa Afrika Magharibi ambako majeshi ya Ufaransa yanatakiwa kuondoka. Wakati huo huo, Rais wa Senegal Bassirou Diomaye Faye amesema kuwa wanajeshi wote wa kigeni wataondoka nchini humo mwaka huu 2025. Katika hotuba yake kwa taifa hilo, Faye amesema amemwagiza waziri anayesimamia wanajeshi kutayarisha mkataba mpya wa ushirikiano katika ulinzi na usalama. Faye amesema mwezi mmoja uliopita kuwa mtawala wake wa zamani Ufaransa atahitajika kufunga kambi zake za kijeshi nchini Senegal. Ufaransa imekumbwa na misukosuko kama hiyo katika nchi kadhaa za Afrika Magharibi katika miaka ya karibuni, zikiwemo Chad, Niger na Burkina Faso, ambako wanajeshi wa Ufaransa waliokuwa katika nchi hizo kwa miaka mingi wamefukuzwa.